Unaangalia G News Online TV.
Mbona mmechoka sana? Nitakuwa moyo changamfu ili kwa maana siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, na hiyo siku ya Sabato ndio una yani uwe na furaha kabisa. Kama mtu amekukwaza ndio yani ndio usahau kabisa.
Amina.
Sasa sisi kwenye darasa letu la miaka 15 tumeandaa somo fupi sana ambalo hilo somo nimeliandaa na najua watu wa naomba mnisamehe kama nitakosea jina la huku, na mimi najua huku kunaitwa Tukuyu. Maandalia watu wa Tukuyu ili nikafundisha hili somo na watu wangu mimi niliotoka nao hawa hapa wakilielewa. Yesu, yaani jina Yesu litasifiwa sana. Somo la leo lina kichwa kinachosema matukio ya siku za mwisho, lakini usichanganyikiwe sana nasema matukio ya siku za mwisho. Sio naenda kuhubiri unabii amna. Mimi naenda kugusia sehemu moja tu, ambayo hiyo sehemu naenda kugusia ni ya vijana. Kwa maana mimi ni kijana. Kwenye matukio ya siku za mwisho ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24 inaelezea matukio ya mwisho ambapo Yesu alikuwa ameshamaliza kazi yake duniani na alikuwa anatarajia kwenda wapi? Mbinguni. Ndipo alipowaita wanafunzi wake akakaa nao kuelekeza kwamba alikuwa maana aliwaahidi kwamba atarudi tena. Ndio, wakamuuliza, utarudi tena? Tutajuaje kwamba unarudi tena ili tujiandae? Ndipo katika kitabu cha Mathayo 24 alikuwa anaelezea kwamba alama zifuatazo ndizo zitazoonyesha kwamba mimi nafanya narudi. Nitaenda kutolea tu mfano. Msomaji wangu naomba nisomee katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 5, ambapo kwenye hichi kitabu tunaona kwamba Yesu aliwaambia kwamba kutakuwa kuna manabii wengi ambao hao manabii watakuwa wanahubiri, wanasema mimi nimekuja kama Yesu nahubiria kwenda mbinguni, lakini hao manabii watakuwa ni nini?
Mathayo 24.
Wa uongo. Naomba nisomee Mathayo 24 hadi 5.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio. Wengi watakuja kwa jina langu, watasema mimi ni Kristo, lakini watakuwa wanafanya wanadanganya. Subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe kijana uliye hapo na wewe mzee uliye hapo, wewe unadhani Yesu alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anamwambia mzee, alikuwa anamwambia kijana? Hamna, mjanielewa. Yesu alipokuwa anawaambia wafanyakazi wake, alikuwa amwambii mzee. Naomba nimtolee mfano bibi yangu hapa. Hivi wewe huyu hapa bibi, mtu anaweza yani alipoishika imani yake hapa, anaweza kaja mtu hapa kumchanganya changanya akaingia dhambini. Lakini mimi hapa akija rafiki yangu yote ambaye namkubali sana huyu hapa. Akija hapa ananiambia Fadhili, unajua bangi ni kitu kizuri sana. Hebu jaribu kujaribisha. Ah, mimi ni msabato, wewe msabato wa nini? Jaribisha vitu vingine ukienda kuhubiri ukifahamu. Lakini ukitumia hicho kitu kinaweza kukuvuta sana wapi? Dhambini. Ndio maana hata Yesu alikuwa anawaambia sana vijana, na mimi leo nimeamua kuwakazia sana vijana wenzangu kwa maana hata mimi nafahamu. Hata mimi ninavyoishi, hawa vijana wanapenda kunichanganya changanya sometimes. Lakini wanaponichanganya, na mimi nataka niwe careful.
Amina.
Lakini ndio maana hata shetani hawezi akamfuata mbibi kwanza kumdanganya, hawezi akamfuata mbabu kwanza kumdanganya. Lazima amfuate kijana, kwa sababu hata kazi ya kueneza injili vijana tunaifanya sana. Hawezi kumwambia bibi atoke hapa wapi Tukuyu aende Mbeya akahubiri.
Amen.
Lakini mimi kijana naweza nikaenda kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sana hapo pameeleweka. Vijana mimi leo naenda na nyinyi. Yaani leo nimekuja tu kwa ajili ya vijana mimi. Sio kuangalia mbibi, sio kuangalia. Nimekuja tu kwa ajili ya vijana.
Amina.
Sikiliza. Ukiendelea tena, Yesu aliwaambia kwamba katika dunia kutakuwa kuna vita zitakuwa zinatokea baina ya mataifa mbalimbali. Nadhani ndugu zangu mnafahamu hivi, kuna vita inayoendelea huko. Kwamba kuna vita ambayo imeandikwa kwenye Biblia lakini reality zinatokea, si ndio? Hebu naomba nisomee katika Mathayo 24 mstari wa 6 hadi wa 7.
Mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Sikia, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Asante. Kama ukifuatilia katika vyombo vya habari vya saizi, kuna vita inayoendelea huko nchi za nje, lakini mimi sio mfuatiliaji, mimi nasoma huko mashuleni, mimi na base sana ya vitabu na Biblia. Hiyo vita inayoendelea kwa sisi, kwa wewe unayefahamu, wewe kijana unayefahamu saizi, ukirejea kwenye Biblia, anasema kwamba baina ya mataifa yatagombana, ufalme na ufalme utafanya utagombana. Ukiangalia hiyo ni kweli, lakini nilikuwa natolea mifano miwili kwamba kutakuwa kuna vita, lakini hayo yote sio kama sisi tu tunafahamu tu, mimi ni msabato. Kutakuwa kuna vita, sio napigana yenyewe inanihusu mimi. Mimi si msabato, leo nimeenda kanisani, niko Tukuyu sasa, niko kanisani. Na shida na vita mimi. Sisi hiyo, yani Yesu alikuwa anatuambia hivyo. Wewe ninapokufahamisha saa hizi, kama uko ufahamu, hiyo ndio gia yako kupandia mlima.
Amina.
Hamjanielewa? Yaani kwa maana umefahamu kwamba vita zinatokea, ndio. Vita zinatokea, zitokee.
Natokea.
Haya, alisema kuna magonjwa, magonjwa yapo hayapo?
Yapo.
Haya, alisema kuna nini? Matetesi, kuna matetemeko nini? Vimetokea. Kama vinatokea Na kwamba yeye Yesu alisema ukiona vinatokea hivi ndio dalili za nani? Za mimi kuja. Kwa hiyo vijana wenzangu, mkiona mtu anawadanganya danganya, wewe kumbuka katika Mathayo 24 kwamba wewe unaponidanganya hivi vitu ndio vile vile Yesu alivyovitamka kwamba hivi vitu mnavyovifanya hivi vinanipelekea mimi kuingia motoni. Hamna mtu anayejua Yesu atokea muda gani. Si ndio? Laiti akitokea sasa hivi hapa, nani ataenda mbinguni? Hatujui wote. Kwa hiyo hii hapa tunayoona haya yote ambapo Yesu aliandika na yanatokea, ndio sisi hii hiyo ndio gia yetu sisi kujipanga.
Amen.
Lakini pia sisi vijana tunaweza kuwa tunasema tunakuwa tayari ndio. Lakini utakuwaje tayari kama umeshaifahamu Mathayo 24, lakini wewe umeifahamu Mathayo 24? Itakusaidia nini? Haya, unajiweka tayari, utajiwekaje tayari? Inatupasa kuzishika amri 10 za Mungu, kwa sababu amri 10 za Mungu ndio ufunguo wa mbinguni. Hamjanielewa? Bila amri 10 za Mungu kuzishika na kuzitendea kazi, huwezi kuingia mbinguni. Hauwezi kuingia mbinguni kwa sababu usipozishika amri 10 za Mungu hutazitendea kazi. Je, wewe ukiiba utaenda mbinguni? Hauwezi kaenda. Sisi vijana na dhambi nyingi zinatufuata vijana, kwa sababu sisi vijana ni wepesi kuelewa na wepesi kukariri na wepesi kuvitendea kazi. Sikiza nikwambie, hata mtu aliyegundua bangi na alikuwa anajaribisha jaribisha, na ukifuatilia anaweza kawa mzee, alikuwa ni kijana. Vijana wameenda porini saizi, yani vijana wa saizi anasema hivi, wanasema kwamba Yesu atakuja na moto, mimi nitatumia fire extinguisher. Atumia fire extinguisher. Hajifikiri kwamba ule moto hautakuwa hapo tu kwamba kipuliza fire extinguisher itatumika. Hata fire extinguisher nazo zitaungua. Mwingine anasema nikiona Yesu anakaribia kuja nitakimbilia Tukuyu kwa sababu kuna ndizi nyingi, nitakimbilia huko. Wote kimbia kwenye ndizi. Hizi ndizi zote Mungu akiamua kuzihamisha anazihamisha tu, unaonekana peke yako. Utafanya nini? Kwa hiyo sisi vijana inatupasa kuzishika amri 10 za Mungu. Na hizo amri 10 za Mungu zinapatikana kwenye manabii wawili. Kwa nani? Tunaweza kusema kwenye mawakili wawili. Hawa mawakili wawili ambao wanapatikana kwenye nini? Kwenye hapa Biblia, ambayo ni agano la kale na agano jipya. Ukiisoma hii Biblia wewe kijana ukaishika, itakuwa ni rahisi hata ukifika uzeeni, maybe Yesu atakuja ukiwa uzeeni, utakuwa unampenda nani? Mungu. Hawezi kumwambia bibi saizi aanze kuishika amri. Sawa ataishika lakini kwa kibishi sana. Sisi ubongo wetu ambao sisi bado ni vijana, ubongo wetu bado mwepesi kushika. Ndio maana wanaenda shule ni vijana. Wewe mwana kikonga kabisa nenda mwenyewe anaenda shuleni.
Amina.
Ndio maana hata shetani hawafuati wale. Bibi yake kutoka shambani anaenda nyumbani, kutoka shambani anaenda nyumbani. Mimi nikitoka shuleni nikifika nyumbani mtaani. Haya, mtaani shetani akinifuata. Ni vigumu sana kuepuka. Kwa hiyo tunapoona yote haya, itakuwa tukumbuke kwamba kuna amri 10 za Mungu ambazo hizo amri tukizitumia itakuwa sisi ni ufunguo wetu kuingia mbinguni. Na leo nimesema nimekuja hapa kwa ajili ya vijana. Vijana leo naondoka na nyinyi. Wabibi mtanisamehe, leo sijaja kwa ajili ya bibi. Hebu sikiza nikwambie. Ukifuatilia katika Biblia, hivi ni nani aliyekuwa kwenye Biblia? Maybe ameandika Biblia, unakifahamu kisa chake. Alafu historia yake inaweza kwamba alikuwa ni mzee. Alafu shetani alikuwa anajaribu kumchanganya changanya, kumchanganya changanya. Alafu akafanikiwa kumchanganya. Ni nani? Mimi sio mtaalamu sana wa Biblia bado mimi naendelea kuisoma. Ni nani? Hebu tuende kwa mfano kwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni kijana mdogo. Lakini kwa sababu ya imani yake na kwa sababu ya heshima zake kwa Mungu, Mungu akafanya akamchagua kumtumia. Yusufu alikuwa ni kijana mdogo, ndio maana hata brother zake walipokuwa wanamfuata nikimchanganya, walijua atafanya nini? Ataharibika mapema. Lakini yeye alikuwa amemshikilia nani? Mungu. Walijaribu kumuuza. Lakini ningelikuwa mimi wangeniuza isee, wangenifuata tena kwenye chakula kule. Mimi singekubali. Yaani ningeambia tokeni, yaani sasa kimuona tena ningetuma hata waendeshe wakapika. Lakini hao vijana, Yusufu alikuwa ni kijana. Yeye kwa maana alikuwa anamfahamu Mungu na alikuwa anautetea sana ujana wake. Ndio maana alikuwa anapenda, alikuwa yuko careful sana na Mungu kwamba wale walimkosea ndio, lakini akasema ukiwapata, yani ukiwarudishia wale sitakuwa ni dhambi. Yeye alikuwa anautunza ujana wake. Lakini vijana wa saizi nikikukanyaga wewe hapo umevaa kiatu chako kikali, lazima urudishie baadaye. Hiyo ndio sheria ya vijana. Hata mimi inanitokea siwezi nikagoma. Hasa kwa wanafunzi wa shuleni. Umenyima andazi leo na mimi kesho nakuja maandazi mawili. Alafu nifuate uone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kwa nini nimesema Dhambi inawafuata sana vijana lakini sio wazee. Hebu naomba tusome katika Mithali 10 mstari wa kwanza.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Alisema mwana, hakusema mzee. Mmeelewa? Amesema mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Babaye. Hakusema mzee mwenye hekima atamfurahisha sijui nani yake. Usimuone? Kwa sisi hapa vijana, mimi nikimchukiza mamangu, ni mimi kijana, dhambi yangu. Ndio maana hata Mungu alipokuwa anatuandikia sisi, alikuwa anatuandikia sana vijana. Ukipatia mafungu mengi, atuongezea vijana. Na hata kwenye hili kanisa la leo, wanaoliharibu kanisa la sasa ni vijana. Vijana mtanisamehe, msije mkanipiga mawe baadaye. Ukifuatilia hata sasa hivi ukiingia ndani, wewe ukiangalia tu wenye nidhamu na heshima katika mavazi, minyoo, sijui nini na nini, angalia ni kina nani wanaoharibu kanisa. Ndio maana mimi nimesema kwamba shetani anawafuata sana vijana, kwa maana vijana ni wepesi sana kuelewa, na akishaelewa ni wepesi sana kuvitekeleza. Shetani akishakunong'oneza mara moja tu, ta, na wewe unaenda kuvitekeleza. Lakini sio mzee. Mzee anaweza kukwambia mimi niko na Yesu, niache. Lakini wewe akikufuata tu, bwana twende tutoroke shule, utakubali? Lazima ukubali. Hata ukienda kwenye makanisa mbalimbali, sijasemea kanisa la hapa Tukuyu. Wewe nenda kwenye makanisa mengine kafuatilie. Kanisa, yaani mle kanisani wewe ingia tu, wewe siku, wewe ni mchukua rekodi kanisani. Angalia anaingia getini pale. Ni kina nani? Kati ya wazee na vijana, kina nani walioharibika sana? Ndipo utapata jibu. Lakini kwa kumalizia, kama sisi vijana ili kuachana na dhambi. Ndio maana hata Mungu kama nilivyowaambia, alikuwa anatuandikia sana mafungu mengi ya sisi vijana ambayo tusaidia kufanya ni kuachana na dhambi. Tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali 1 mstari wa 10.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Wenye dhambi ya kushawishi wewe usifanye nini? Usikubali. Nimeongelea sana vijana lakini sasa naenda kuwatia moyo. Sisi vijana ni kweli sana kama nilivyowaambia, ni wepesi kuelewa na ni wepesi kuvitekeleza na tunapendaga sana kujaribisha. Ndio maana tukifuatilia wanafunzi wakiingia laboratory, kabla mwalimu hajaambia fanya hiki, yeye ashawasha moto. Lakini neno la Mungu linatuambia wenye dhambi ya kushawishi usifanye nini? Usikubali. Sisi vijana inataka kama nyinyi hapo mnafundisha, kwa mfano, laiti angelikuwa mlinzi hapo kwamba aha, Amina tu Fadhili, kwamba Fadhili aliwafundisha wale vijana kwamba wakae careful na dhambi, kwa maana shetani yuko vizuri sana kwa vijana, na shetani anaweza kuwafuata sana vijana akaanza kuwafuatilia huko nje. Wapo ambao watachepuka tena kwenye dhambi, kwa maana watayasahau, kwa maana akili zao ziko haraka sana kukopi na kuvitumia. Ndio maana neno la Mungu linasema wenye dhambi ya kushawishi usifanye nini? Usikubali, usikae barazani kwenye mizaa. Sisi hapa vijana wa leo tunatakiwa kumshikilia Mungu kweli kweli, tumemshikilia Mungu, sio kwa sababu mamako alizaliwa ni Msabato na wewe ulizaliwa kwa mamako ni Msabato, unakuja kanisani kwa sababu yeye ni Msabato. Kwa nimeenda kanisani mimi kwa sababu ni Msabato. Ukinikuta kesho nimevaa suruali humu, sio nimefanya nini? Hivyo inakuwa tufanye hatuendeni sawa sana Biblia. Kwamba sisi vijana kwa kuwatia moyo sisi vijana na tunaweza sana kulikomandia jambo kwamba tumeamua hatutaki tufanye ujinga, tunaweza. Lakini ukishalegeza akili yako kwamba yani kila kinachokushauri unakielewa, kila kinachokushauri unakielewa, hivyo utapotea. Wenye dhambi ya kushawishi usifanye nini? Usikubali. Kwamba lakini hapo kwani nani, yani kijana nani hapa haijui dhambi? Mimi nafahamu hapo wote wanajua dhambi. Kwa maana mnazijua wote amri 10 za Mungu. Kama unajua amri 10 za Mungu, wote mnazijua dhambi, si ndio? Kwa kuanzia saa hizi naamini vijana wenzangu mtakuwa vizuri na mtakuwa angalifu sana juu ya watu wale wakushawishi kwenye dhambi, mtakuwa mnakataa. Na somo langu linaishia hapo.
Na vijana tutafute leo njia ya kwenda mbinguni, tutaimba na malaika tukifika mbinguni. Na vijana tutafute leo njia ya kwenda mbinguni, tutaimba na malaika tukifika mbinguni.
Tutaimba, tutaimba,
Tutaimba, imba, tutaimba na malaika tukifika mbinguni.
Tutaimba, tutaimba,
Tutaimba, imba, imba, tutaimba na malaika tukifika mbinguni.
Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu.
G News Habari uzitakazo.